Tunafanya.
Tamasha la hili leo unakuwa la tatu. Wewe ndio mwanamsanii pekee wa muziki Tanzania umefanya show kwenye show ya Azam, Yanga na leo Simba. Kuna siri ya mafanikio ambayo wasanii wengine hawaijui.
No, kwanza niseme tu nashukuru kwa watoto waliofika leo, lakini watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Kwamba mimi leo nimekuja hapa kwenye majukumu ya kazi yangu nikiwa kama balozi kabisa wa CRDB Bank. Ni kitu ambacho huwezi kaenda nje na makubaliano. Lakini apart from that, mambo ya Simba na Yanga toka miaka nyuma ya wazee wetu ni watani wa jadi. Ndio maana unaweza kukuta nyumba moja wanakaa Simba Yanga, unakuta familia moja mwanamke Simba, mwanaume Yanga. Unaelewa? Sijui mnaweza mnasoma sehemu moja, wengine Simba wengine Yanga. Ni swala la ushindani wa kimichezo, sio kwamba wewe utakiwi, huyu simtaki, ukimwona umpige au mzomee au mfukuze. No, sisi ni familia, lakini kuna ushindani, au sio bana? Kuna ushindani wa mpirani, lakini ukiacha hapo kuna maisha mengine ambayo ni sisi wote ni ndugu. Yaani hatuwezi kupigana eti kwamba ni vita. Ukiona mimi huku nione kule inakuwa ni haiwezi, hai make sense, au sio bana? Ndio maana hamna mtu anakatazwa kuwa shabiki wa timu gani, au sio bana? Mimi leo hii nikiamua kuwa Simba hakuna mtu atanizuia. Umeelewa? Sijui nilikuwa Azam kuna mtu alinizuia, nikawa Yanga kuna mtu ananizuia. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba watu wajue katika nchi yenye amani na yenye upendo ni Tanzania. Unaelewa? Sijui mkurugenzi wa CRDB Bank, au sio bana? Unaweza kukuta ni Yanga lakini leo anafanya shughuli ya Simba. So hii ni maana halisi ya amani na upendo. Hali halisi ya amani na upendo ndio hichi kitu ambacho tunakifanya.
Na ambacho nimekiona sasa, wewe mpaka sasa watu wa upande wako ni upi? Kama Mtanzania unashabiki timu yote
Kwa sasa hivi shabiki Yanga.
kwa sababu inafanya vizuri ama ni Yanga tokea mwanzo?
Sasa hiyo huwezi kunipangia. Kwani wewe timu gani?
Mimi sina timu, mwandishi sina timu.
Unaona? Hawezi sema.
Sasa nataka kusema kimoja. Nataka tuone kwanza cha msingi cha jiko la kama bora kwa ukuaji wa sanaa. Unaona wasanii wa kwenye majukwaa ya mpira na ngoma nagwa.
Ni kitu kizuri kwa sababu yote ni sanaa. Umeelewa? Muziki ukifanikiwa, mpira ukifanikiwa, yote ni sanaa.
Hapa nataka nijue sawa.
Leta simu.
Tayari leo kulikuwa kuna Simba, alafu hapa kuna Tembo, alafu kuna Tembo.
Leta simu. Leta simu. Leta simu.
Ilisumbua watu.
Leta nikusikie.
Hebu nitafsirie kidogo.
Yeah, unapoambia Simba ni Simba Sports Club. Unapoambia Tembo ni CRDB Bank. Unapoambia ni chui ni chui wa CRDB Bank.
Vipi na wewe utakaa kwenye trending number 1 kwa muda gani? Tayari ushatoa hadi na filamu kubwa.
Sasa hiyo ndugu yangu mambo ya trending tena. Mimi siruki siangalie mambo ya trend, mimi naangalia maisha.
Au sio? Umetoa kionjo cha ngoma yako mpya hapa.
Mondi kwenda Yanga, alikuwa Simba ameenda Yanga.
Raha kulewa leo kwa watu wa ndani.
Bana, tushaongea sana. Nashukuru sana uwepo wenu. Wanangu wamekuja kutembea, wamekuja kwenye show, wameshakaa juani hasa ni.